Mshtaki wa ndugu. Wakati unaenda, wa kwanza utakayekutana naye ni mshtaki wa ndugu. Huyu ndo wa kwanza. Kule unakoenda ataanza kupeleka uchafuzi kule, kukuchafua, kukuchafua, kukuharibia sifa, ili tu usifike kule ukasema, ukashangaa yule unayemfuata ukifika kule anakuinukia mpaka unasema shauri yake, kwani hiyo mbingu ni ya ni nani? Anaenda na mimi, si yeye. Sasa mimi nakuja kumweleza habari za Yesu, ananianzia kashfa zote. Mshtaki wa ndugu keshatangulia maneno kukupiga mtu wa ndani, ili ukate tamaa, uvunjike moyo, usifike kwenye ile destination yako, kwenye kile kituo ambacho Mungu akija atakukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Efeso 2:1, katika Efeso, kitabu cha Efeso 2:1, Efeso 2 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema hivi. Efeso 2:1, Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga. Ndio huyu mshtaki wa ndugu huyu, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Mstari wa 6 anasema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa makosa tulikufa, wakati wa dhambi ulikuwa umekufa. Kabla hujaokoka kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ulikuwa umekufa. Lakini sasa anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Sasa hivi ulikoketi ni pale aliko Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani tulikoketi ni pale Yesu aliko. Tunatawala pamoja naye, tunamiliki pamoja naye. Anayoyatenda, tena alisema mtatenda zaidi ya haya kwa kuamini tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kufanya yale Yesu aliyofanya. Anasema tena zaidi ya hayo ikiwa tumekubali. Kwa hiyo unapoamua kumpa Yesu maisha, wewe umefufuliwa. Mauti ile ya milele haiwezi kukupata. Utapatwa na hii mauti ya mwili, ambayo katika hii Mhubiri 5 anasema kwamba mwili unarudi mavumbini, lakini roho inamrudia Mungu aliyeiumba. Bwana Yesu asifiwe. Haiendi kuzimu, roho inaenda kule. Kwa hiyo kwa yule aliye katika Kristo, ile roho inafufuliwa, inaenda kuketi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho. Na Biblia inatuambia kwamba Kristo ameketishwa juu mno, juu ya falme zote, juu ya mamlaka zote, juu ya usultani wote, pamoja na kanisa ambalo ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ambao tumeamua kumwamini Yesu. Hajaketi na wenye dhambi, hajaketi na wale ambao bado hawajampa Yesu maisha. Hapana, ni wewe uliyeamua. Kwa hiyo Kristo alikoketi ndiko uliko leo. Badili mtazamo wako, usijione tena ni kama ulivyokuwa kule nyuma. Hatua ya kumpa Yesu maisha, wewe ni mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na wengine. Kwa hiyo usije ukajidharau au ukajisahau. Kufa, roho inapotoka ndani ya mwili, ile mtu amekufa. Lakini tukisema kifo cha milele, hivi vifo viwili uvijue. Kufa ni pale roho imetoka ikaachana na mwili. Roho sasa ikitoka hivyo inaenda wapi? Huu mwili unaoza unarudi zake mavumbini, lakini hii roho inamrudia Baba aliyeiumba. Sasa imerudi na nini? Imebeba nini? Ikoje hiyo roho? Ikirudi sawasawa na matendo yake ndivyo inavyoenda kuhukumiwa. Lakini ili mwili Kwanza. Bwana Yesu asifiwe, ambacho roho itamrudia Mungu aliyeiumba, lakini mavumbi yatapokea mwili wake. Kule nako tutaenda kupokea yale ambayo tumewekewa tulioketi pamoja na Kristo milele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatua ya kwanza ya mtu ambaye amempa Yesu maisha. Ukija kwenye Ufunuo, Biblia inasema katika Ufunuo 2 mstari wa 11, Ufunuo 2 mstari wa 11, Biblia inasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya mauti ya pili kwa yeye aliyeshinda hii dunia hayatamkuta, kwa sababu alishakutana na madhara ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio lele mama, wokovu sio starehe, wokovu ni mateso, wokovu ni kunyanyasika, wokovu ni kuamua, lakini madhara haya yanakutosha. Roho yako inapoondoka inaenda kustarehe milele, kwa sababu madhara ya kwanza uliyapata hapa ukavumilia, unapaswa uyashinde. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kwa mambo madogo, usiache kwa mishale unayorushiwa, usiache kwa ajili ya mikuki iliyoelekezwa kwako. Hebu jitie nguvu, ukishinda madhara ya mauti ya pili hayatakupata, kwa sababu madhara yako ulipokea hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Na kutia moyo mtu wa Mungu, hata ukutane na kitu gani, hebu kumbuka neno hili kwamba haya ninayoyapata ni ya kitambo tu. Mungu akikujalia kuishi sana, miaka pengine ni 120 ambayo Biblia imesema, lakini hali tunayoenda nayo sasa hivi tumerudi kwenye miaka ya kina Daudi, ndio wanasema miaka 70, miaka 50, lakini ukisoma mwanzo kwenye Mwanzo kule 3, Biblia inasema Mungu alifika mahali akasema, mwanadamu sitashindana naye tena, amenichosha, na miaka yake sasa itakuwa 120. Ndio kauli ya Mungu hii tunayosema 70. Hii ni mtunga Zaburi alisema, akasema siku zetu sasa hivi ni miaka 70, tukiwa na nguvu ni 80, kwa ajili ya uasi na kumkosea Mungu. Lakini ukasimama katika ukamilifu, ukajua neno hili la Mungu alisema ni miaka 120, yamkini ukaitimiza hiyo ya Mungu, utaondoka katika miaka hiyo, lakini milele unakwenda wapi? Bwana Yesu atusaidie. Milele unaenda wapi? Heri upate mateso haya. Anasema yeye atakayeyashinda haya, madhara ya mauti ya pili haitampata. Heri tuende hivyo, heri tuvumilie, tutiane moyo watu wa Mungu. Tumeamua hii safari, katikati yetu yuko mshtaki, katikati yetu yuko huyu mfalme wa anga anayetuwinda usiku na mchana. Ukinitia moyo na mimi nikakutia moyo, miaka itasogea, matokeo yake hatutapatikana na madhara ya mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Itakufaidikia nini uishi starehe katika dunia hii? Itakufaidikia nini upate ulimwengu wote, upate tamaa zote za dunia, upate utajiri ambao unautamani katika hii dunia, mwisho wa siku unakwenda wapi? Itakufaidikia nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Hey, yani iwe iwavyo, popote utakakopita, hebu chukua hili somo, angalia unaenda wapi, lakini angalia ni kwa kitambo gani katika madhara haya. Ukiangalia katika 20, katika hiyo hiyo Ufunuo 20:5, 20:5, 20:5 na 6, 20:5 na 6, Biblia inasema hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Nilikuwa natamani nikuanzie. Kisha nikaona viti vya enzi. Nianze hapa kwenye 4 angalau upate. Anasema kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu, madhara wakiwa duniani, na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao Miaka 1000 watakuja kufufuliwa, lakini kuelekea kwenye hukumu, na hawa ni tayari wameshahukumiwa. Mungu atusaidie tusiende huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma pia kwenye 14 21 8 utapata hapo kwenye 20 20 14 anasema mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.